Okay. Mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix. Lakini katika siku ya leo nataka nikufundishe uzijue plug muhimu tano ambazo ukizipitia kabisa ukazijua utakuwa professional kabisa, kila kazi utakaokuwa unaachia itakuwa inatoka vizuri sana. Okay, upo na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix, lakini kabla ya yote na kwamba uweze kusubscribe channel hii. Baada ya kusubscribe gusa alama ya kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vingine. Ibana, katika siku ya leo tunafundishana kuzijua plug tano muhimu ambazo kila mtu anayetengeneza wimbo au anaye mix wimbo lazima azipitie hizo plug. Ni tano tu za muhimu ambazo ukizifahamu kabisa pale hutakuwa unapata changamoto yoyote. Lakini katika siku tutaanza na compressor. Kwenye compressor hapa kuna track ambayo nitaitumia kukuelekeza namna ya kuitumia compressor.
Kifo jamani, mbona auelewekie?
Hapa tunaona kabisa kwamba hapa kuna ratio, lakini hapa kuna ratio, hapa kuna threshold, kuna ratio, kuna attack, kuna release, kuna gain. Okay? Katika kwanza kuitumia compressor lazima tuanze na ratio, tuanze na threshold. Kwa hiyo threshold ni kitu hiki hapa. Threshold inasaidia nini? Threshold inasaidia kukandamiza vocal ambazo zinazidi kiwango. Unaona? Kwa hiyo threshold utakapoitumia tutaibalance zile sauti ambazo zinazidi kiwango ndo zipunguzwe, na zile sauti ambazo zipo chini aziweze kuja pale ili tupate unyofu mzuri wa nini, wa vocal. Okay? Tunafanyia sasa kuzikandamiza hizo vocal ambazo zinazidi kiwango. Tutaplay vocal yetu alafu baadaye tutaanza kuzirudisha.
Kifo jamani,
Tukiangalia hapa wakati mwimbaji anaimba, naona kabisa inapiki kwenye maeneo haya hapa. Inapiki hapa.
mbona auelewekie?
Kwa sisi nani, threshold yetu tutaiwekea maeneo haya hapa ili kukata zile sauti ambazo zinazidi. Ina maana hizi hapa ambazo zinafika huko zirudi zije zianzie hapa, na zile ambazo zipo huko chini na zenyewe zitakuwa zinaishia hapo.
Maana unaua kila mtu, mkubwa kwa mdogo.
Okay, nikizima nani threshold yangu au compressor yangu kwa ujumla, ukasikiliza vocal inavyo sound.
Mane, mbona auelewekie?
Okay, nitaenda kuwasha usikilize ikiwa na threshold.
Kifo jamani, mbona auelewekie?
Unaona kabisa kwamba vocal imetulia, lakini baada ya kutoka hapo tutakuja kwenye attack na relation. Attack ni kitu ambacho kinashika, relation ni kitu ambacho kinaachia. Tutaseti vocal yetu wakati inaingia iwe inashikwa, alafu baadaye relation inaiachia. Kwa hiyo itakuwa inaingia kwa utaratibu mzuri, kwa mpangilio mzuri, kama mtu anavuta kamba. Kwa wakati anavuta atakuwa anashika na kuvuta, anashika anavuta. Ina maana sio tukisema kwamba tuvute tu, tukisema tuvute bila kuachia, ina maana huwezi ukakivuta kitu, ina maana ni sawa na hapa. Kwa hiyo wakati vocal inaingia hapo tutakuwa tunaishika, afu baadaye tunaiachia kwa utaratibu mzuri kwa kutumia ratio ile hapa, kwa kutumia threshold. Okay, tutaishika kwa attack afu tutaiachia kwa threshold. Okay, twende kazi. Hapa tunaishika
Maana unaua kila mtu, mkubwa kwa mdogo, wote kwa pamoja. Maana unaua kila mtu, rafiki tajiri, wote kwa pamoja. Kifo jamani, mbona auelewekie?
ikiwa hivi, unaona kwamba vocal inakosa ramani, inakosa njia kabisa. Ina maana tutakapotaka kuiweka vizuri lazima attack ibaki hapa.
Kifo jamani, mbona auelewekie?
Na vocal inakuwa laini sana, yani hakuna, yani inapita vizuri kabisa, yani kwamba kuna utaratibu mzuri hapo.
Kifo jamani, mbona auelewekie? Maana unaua kila mtu, mkubwa kwa mdogo, wote kwa pamoja.
Nikizima compressor
Maana unaua kila
hii hapa lati ni kitu ambacho kinakandamiza zile sauti ambazo inakandamiza zile sauti ambazo zimekompresiwa na hii hapa threshold. Na hii hapa threshold zinakandamizwa zikae kwenye utaratibu mzuri, yani ziwe yani na utulivu fulani hivi. Tutaenda kuiseti.
mtu, rafiki tajiri, wote kwa pamoja. Kifo jamani, mbona auelewekie?
Kifo jamani, mbona auelewekie? Kifo jamani,
Okay, nadhani kabisa unaona tukizima compressor yetu na tukasikiliza,
mbona auelewekie?
nikiwasha compressor
Kifo jamani, mbona auelewekie? Maana unaua kila mtu,
vocal imetulia na imekuwa nzito. Kwa hiyo again ni kitu ambacho tuna compress. Again inatakiwa tu compress ile vocal ambayo tumefanya EQ. Hizi hapa zote tumefanya EQ hapa. Tumefanya EQ vocal yetu ikawa ya chini lakini ikawa vocal iliyotulia. Sasa kwenye gain ndio tutaicompress vocal yetu kuileta mpaka maeneo jinsi ilivyokuwa.
mkubwa kwa mdogo, wote kwa pamoja, maana unaua kila mtu, rafiki tajiri, wote kwa pamoja.
Tutaicompress. Nikizima compressor utakuwa unaiona sauti ni ile ile ambayo ilikuwepo pale mwanzoni, lakini ya sasa inakuwa na utulivu. Ile ya zamani ilikuwa ya hapa.
Kifo jamani, mbona auelewekie?
Naona? Tusikilize ya sasa.
Kifo jamani, mbona auelewekie?
Okay, ni hivyo tu mpaka pale, sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya pili tena tuone jinsi ya kutumia plug nyingine tena ambayo ni ya pili, kwa sababu nimesema ni plug tano za muhimu. Katika hiki hapa kipindi tumeweza kuona plug moja ya muhimu, ya kwanza ni compressor. Je, njoo tukutane katika sehemu ya tano ya pili tena tuone ni plug gani ambayo tunaenda kuitumia hapa.